Kauliza, huyu ni nani? Mbona mimi mtoto wa mfalme hawajanifanyia hivi? Tena wenyewe bila kuambiwa wamekatika pande mbili, wakamwacha mtu anapita wenyewe kwa hiari zao. Kwani huyu mtu nani? Akauliza kwa sauti, man hadha, huyu nani huyu? Alikuwepo mshairi pale anaitwa Farazdaq, akataka kumjibu, akamwambia hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu walhillu ya'rifuhu walbaytu walharamu hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim hadha attaqiyu hadha annaqiyu hadha at-tahiru alalamu hadha ibnu fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu. Ni kasida maarufu, ni kasida maarufu. Wanasema ulama ulbalagha, katika maneno tamu, kasida nzuri haijawahi kutungwa, haijawahi kusemwa kama hii aloisema nani? Farazdaq. Wakati mwingine yanakutoka maneno kana kwamba unatamshwa na mtu, kuna mawaqif. Basi Farazdaq pale pale, na washairi wanaona mbali, kamtolea maneno Hisham bin Abdul Malik kumweleza huyu unayeuliza nani. Watu hii kasida wameitungia, utaisikia wanaimba hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim hadha at-taqiyyu an-naqiyyu tahiru al-alamu hadha alladhi ta'rifu al-bathaa wat'atahu hadha ibnu fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'u llahi qad khutimu hadha aliyun rasulullahi waliduhu. Kasida nzuri sana. Sheikh ameipenda, huyu ni munashid, lakini njoo nitakupa kwa urefu, ni ndefu sana, ni kasida ndefu sana, nzuri sana. Maana yake nasemaje? Hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu. Unauliza huyu nani? Huyu anajulikana mpaka na njiwa wa hapa Maka, kama we humjui. Albaitu yaarifuhu, hii Alkaaba inamjua. Hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim, huyu ni mtoto wa yule kiumbe bora kuliko wote, maanake ni mjukuu wa Mtume. Jina lake anaitwa Hussein, anaitwa Ali, babake anaitwa Hussein, babake anaitwa Ali, babake anaitwa Abi Talib. Kwa hiyo ni Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ni kitukuu cha Mtume. Baba yake ni Hussein, mjukuu wa Mtume. Ndio anamwambiaje? Hadha ibn Fatimatin in kunta jahilahu, huyu ni mwana wa Fatima binti Rasulillah. In kunta jahilahu, kama we humjui huyu, tunakwambia nani huyu. Bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, babu yake ndo kamalizia katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu, babu yake Muhammad huyu. Kisha anamwambiaje? Kilta yadaihi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wala yaruhuma adamu. Mikono yake miwili yote ni mtu ambaye sio bakhili, na alikuwa na bustani, akilima akivuna, anabeba mwenyewe, anapeleka katika kila nyumba. Karam. Mpaka siku ya kufa kwake, waliomkosha waliona kovu, alama katika mabega yake, wakaulizana kwa nini? Wakasema huyu alikuwa anabeba magunia. Magunia ya nini? Vyakula anavyolima mwenyewe, anawagawia Waislamu Madina. Siku alipokufa watu waliona ile misaada imekatika, ndipo walipojua kwamba fulani kumbe ndo alikuwa akitulisha. Nasema kilta yadaihi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wala yaru'uma adamu. Kisha anasemaje? Maqala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu naamu. Huyu hajawahi kusema la. Huyu unayeuliza huyu nani? Ma qala la qattu, hajawahi kusema no. Ni kinaya ya mtu mkarimu.
Ukienda kwake akwambia tayib, naam, nataka kitu fulani, sawa, nataka sawa. Unasema ma qala la qat, hajawahi kusema la hata siku moja, illa fi tashahudihi. Hiyo la ameitamka anapokuwa katika tahiyatu. Tahiyatu si tunatamka ashhadu an la, basi ile la huwa anaisema. Angalia wasanii walivyokuwa mahodari wakitaka kumsifu mtu, na mshairi anaona vitu mara mbili kuliko mtu wa kawaida. Na ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sura inaitwa Suratu Shuara. Suratu Shuara. Yuko mshairi mmoja aliona bwana anafundishwa sala, anafundishwa sala, akishafundishwa anarudi tena anauliza, umeniambiaje adhuhuri raka ngapi? Nne. Adhuhuri nne. Anarudi, umeniambia adhuhuri raka tatu vile. Hafahamu. Mshairi akamvuta akamwambia njoo, inna salata arba'un fa arba thumma thalathu ba'dahunna arba thumma salatu alfajri la tudayya. Akamfundisha kimashairi, inna salata arba'un fa arba, yani sala ni nne alafu nne, yani adhuhuri alafu alasiri. Thumma thalathu ba'dahunna arba, kisha kuna rakaa tatu baadaye nne, yani magharibi alafu isha. Thumma salatu alfajri la tudayya, kisha kuna sala alfajiri usiache. Umefahamu? Asema basi nimeshafahamu. Alipofahamishwa kisanii akafahamu. Ndio maana wasanii wanatubomoa, ndio maana wasanii wanatuharibia, ndio maana wasanii wanachafua culture na thakafa, ndio maana wasanii wanawaiba watoto wetu, wanawachukua, wanawavuta, kwa sababu sanaa ni kitu kikubwa mno, ni hatari mno kitakavyotumiwa. Ndani ya Qur'ani kukawa na sura inaitwa Suratu Shuara, sura ya wasanii, ili wapate kutumia maneno yao vizuri. Basi anasema ma qala la qattu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu naamu. Hajawahi kusema no hata siku moja ila katika tahiyatu, na isingelikuwa tahiyatu ile la yake pia ingekuwa naam, ndiyo tayari. Allah Allah, huyu anaitwa Farazdaq. Kwa nini aliheshimiwa? Kwa sababu ya ilmu yake. Shekhe ungemuita mtu tu akatuambia sisi tuje, Abi Hanifa tungekuja tukakufuata, usije wewe. Akasema la, mimi nimekuja kwa sababu nina haja. Yuko ndugu yangu, yuko jirani yangu, yuko sahibu yangu. Jana mmemkamata, askari wako wamemkamata, mmemzuia. Afande jela akasema, hamna adabu, mnakamata mpaka mashehe. Maana yeye fikra zake shekhe. Sasa Imam Abi Hanifa atakuwa sahibi yake nani? Si shekhe kama yeye. Maana kunguru si anaruka na kunguru wenzake, na njiwa anaruka na njiwa wenzake. Innal bahaima ala ashkaliha taqa. Sasa alipoambiwa vile tu hesabu ikabi, hata mashehe mnawakamata nyie, haraka mkamtoe. Watu wakatoka wanaenda kumtafuta mtu ana lemba kubwa na joho kubwa ndani ya jela, hamna. Anasema wote walevi tumewakamata jana, hamna shekhe hata mmoja. Anasema la, yupo. Akamtaja jina fulani ibn fulani, yule yule ndo sahibi yako, yule ndo mwenzako. Walifikiri ni mtu ambaye kila siku atamuona darsa, kila kumbe ni mtu mlevi. Anasema huyo ndo jirani yangu, ndo sahibi yako, huyo huyo mtoeni. Akasema basi kwa fadhila na baraka za shekhe leo tutawatoa wote ambao walikamatwa jana, kwa sababu na wao wamepata msamaha. Watoeni walevi wote. Wote wakatolewa kwa siku ile. Yule kijana anakuja anamuona aliyekuja kumuombea ni Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, mfanyabiashara mkubwa wa Baghdad na mwanachuoni mkubwa. Manake mfanyabiashara yeye, mwanachuoni yeye, imamu yeye, yani amehodhi zote. Na hivi ndivyo anavyotakiwa mtu. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Ukianza kuzama katika jambo usichoke mpaka ufike juu kwenye nyota. Usichoke. Ukifanya biashara usiache mpaka uwe milionea. Ukiwa mwanachuoni usiache mpaka uwe mufti, uwe mwanachuoni mkubwa. Mungu amrehemu mufti wetu. Ukiwa kadhi usichoke mpaka uwe qadhi alqudha, na ukiwa tali alquran usichoke mpaka ufike mbali. Ukisoma usichoke mpaka fika university, usiache ukafika hapa karibu karibu, fika mbali. Ndio anatakiwa mtu. Basi akamwambia njoo twende nyumbani. Yule bwana shingo hivi anaona haya, Maana yule mtu nikimfanyia zogo nyumbani kwake, adhauni wa ayufatan adha, yeye anakuja kuniombea, ameniita, ina maana amemiss zogo langu. Akampandisha tena kwenye kipando chake, panda twende, amemweka juu. Haya, wakienda polepole, hakuna anayezungumza, kimya. Abu Hanifa amefika nyumbani sasa, akageuka akamtizama. Wa hal adhanaka ya fata, we kila siku unasema tumekutupa, haya niambie, je, tumekutupa kweli? Akaambia hujanitupa, na wallahi kuanzia sasa silewi tena, mimi na ulevi basi, nisamehe sana siku zote nikifanya zogo. Akaambia basi. Ikawa sababu ya kuacha ulevi, akahudhuria darsa, akawa ni naye ni miongoni mwa watu wakubwa katika elimu. Ingekuwa mimi na wewe tungesemaje? Akae ndani huyo asitoke tena, mshenzi. Na ingekuwa tunatoa maneno maana lakini angalia, alikwenda akamwombea, akamtoa, na alhamdulillah. Hizi ndio tabia zao. Basi mali inafanya mtu anachukua maamuzi. Ndio maana wale wakaamua bora wamuue kabisa Bwana Mtume Muhammad. Alipodhaminiwa deni akatoka kifua mbele, deni langu tayari, watoto wangu wana mahala pa kukimbilia baada ya mimi kuondoka. Maana ukishajua hayo umepumzika. Na Mwenyezi Mungu anawabashiria watu mema waliotulia na vitu viwili hivyo. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu huambia watu wanapokufa, msihuzunike kwa mlioacha wala msiogope kwa mnakokwenda. Vitu viwili. Anaacha nini huyu? Anaacha watoto, anaacha mke, anaacha wazazi. Anaambia usihuzunike, tutawalea sisi watoto wako. Maana watoto wako hata ukiwaachia mulku wa Sulaimani wa mali, hujawaachia kitu muhimu, na pengine ndio iko sababu ya wao kupotea. Lakini waachie Mungu. Unawaachia mali, wanaweza kustarehe, wanaweza kufaidika, wanaweza kuitumia vyema, lakini wanaweza pia ikawaharibu, ikawatumia, ikawapeleka mahala pabaya. Ndio yule babu mmoja alikuwa na kansa, watoto wake wanafanya jitihada ya kumtibu. Wamekwenda kwa raqi, mtu mwenye kutoa ruqya, wamemwambia njoo msomee baba yetu, yuko katika sakratil maut, msomee ruqya, tumeambiwa na daktari haponi huyu kwa sababu ana kansa, lakini sisi tumemficha, hatujamwambia maradhi yake. Sasa njoo na wewe mpe dua. Shekhe anasema nilipofika nikaona nyumba yake ilivyokuwa nzuri, mandhari yake, nikajua huyu ni katika athriya, aghnia, katika matajiri wakubwa hapa. Lakini akawa analia. Nikamwambia usilie, Mungu atakuponya, muamini Mwenyezi Mungu. Akasema mzee, akatoa ishara, hawa watoto hebu watoke kidogo, nibaki mimi na wewe mwalimu. Watoto wakahamishwa. Akamwambia kwa nini unafikiria mimi nalia? Akamwambia unalia nini baba? Sema nalia kwa sababu huu umri unaoniona nimekuwa na miaka 65, sijawahi kufanya ibada ya kusujudu hata siku moja. Nalia sasa nitaondoka ulimwenguni, umri wangu wote niliumalizikia katika kutafuta maisha. Na angalia maisha unavyotuona, tumeneemeka nao. Na kweli alikuwa ameneemeka. Lakini lam asjudu lillahi sajidatan wahida, sijawahi kusujudu mimi. Nalia ninakokwenda sijui kutakuwaje. Ibada nimezifanya hivi hivi tu, mzaha mzaha, lakini kiukweli sijafanya ibada. Yule bwana akampa kidogo moyo, usijali, maadamu hujafa, tubu, rudi kwa Mungu. Na hata ukifa baada ya toba, watoto wako mali zako watazitumia vizuri, watazipelekea misaada, misikiti itajengwa, vyuo vitajengwa, watasaidia wasiojiweza. Hapo alilia zaidi akasema, usiniambie, usiniambie kuhusu watoto. Kwa nini? Anasema hawa si watoto, hawa si watoto tena. Maana mtu ana watoto wake, baadaye akawa na furaha na watoto wake. Na yuko bwana mmoja kila alikuwa akizaa watoto anamwambia mwenzake, umezaa mtoto gani? Simba, simba, simba. Maana mtoto wa kiume. Baada ya miaka miwili mitatu, simba mwingine, simba mwingine. Baada ya miaka miwili, simba mwingine. Amekuwa mkubwa, amekuwa mzee. Ameonana na saibi yake yule, anamwambia wale simba vipi? Wale simba wananitafuna sasa hivi. Manake mitoto haina adabu, haisikiri. Simba sasa wanamtafuna mwenyewe, si vijana, ni vijini sasa. Hawa watoto wetu hawa.
Unafurahia simba simba, watakuja kula hawa siku moja, watakuja kutafuna bila huruma. Na anasema usinizungumzie kabisa kuhusu watoto hawa. Kwa nini? Anaambia hawa niliwasikia siku moja wanagombana mbele yangu kuhusu mirathi, ni nani atarithi nyumba ile. Kuna vila moja nzuri hiyo, kila mmoja anaitaka yeye. Basi mimi nilikuwa ninawaambia nataka kupumzika, wao wanapanga mirathi, sijafa, wanataka kunirithi hawa. Sasa akapretend kama kalala, anasema nikajifanya ninakoroma. Wao wakasema kalala, sasa mimi mkubwa ndo nitachukua ile. Hapana bwana, mimi ndo nilikuwa na baba Bennett hivi, biashara zote tukifanya, mimi ndo nastahili kuchukua ile. Wanagombana, mzee hajafa, yuko hai bado. Hawa ni watoto hao, unaniambia watafanya kheri hawa wakati wanarithishana kabla mwenyewe sijafa. Ina maana wananisubiri kwa hamu mimi nife hapa. Na hiyo ndo hali leo. Wazee tunatamani watakufa lini, maana wanatucheleweshea kutumia mambo yetu. Watoto hao tuliokuwa nao, Mungu atusalim salama, atupe watoto wema. Sasa maadamu mlishamilikishwa watoto wangu wana mtu wa kulea na madeni yangu yote tayari, mimi sina tena wasiwasi. Akachukua upanga akautia makali, hata kada yaqta'u alhawa, mpaka ukakaribia unakata hewa makali yake. Anautizama, anamfikiria Mtume Muhammad, atakiona. Wasamama, akautia na sumu, maanake ukigusa kidogo tu unakwenda sumu ikakolezwa katika upanga ule. Akaondoka Maka akaenda Yathrib, Madinatu Rasulillah, kwenye kipando chake pole pole. Akaulizwa, sasa ukienda kule utaanza vipi? Akasema, inna liya fihim ibni, inna liya fihim amra, huko kuna jambo ambalo hawawezi kunishuku wakiniona nimefika Madina, kwa sababu mtoto wangu Wahab ibn Umair, huyu anaitwa Umair ibn Wahab, sasa na mwanawe anaitwa Wahab ibn Umair, alikuwa mateka kule. Anasema hawatonishuku kwa sababu wakijua nimekuja watajua, huyu kaleta zile 4000 za kuwakomboa mateka wao. Kwa hiyo itakuwa sababu nzuri ya kummaliza Muhammad. Kwa hiyo hakuna ikhtilafu kwamba wataniachia, niwe ninakwenda moja kwa moja mpaka mbele ya Muhammad, ni utoe upanga tu nikate kichwa chake, kwa sababu watajua nimekuja kumgomboa mwanangu. Kwa hiyo wasiwasi wao utakuwa wapi? Akaondoka anakuja kwa Mtume. Alipoingia Madina, Sayyiduna Umar alikuwa amekaa nje ya msikiti, Mtume yuko ndani, amekaa na wenzake sahaba wanazungumza, na hakuna mazungumzo siku hizo isipokuwa ni mazungumzo ya Badri. Kila kikundi, kama leo likitokea jambo lolote kubwa, kila maskani ukipita mazungumzo yatakuwa yale, kila bunge litakuwa linazungumza yale, kila habari, kwa sababu ndo current affairs, ni mambo ambayo ndo yapo. Utazungumza mambo ya mwaka juzi wakati kuna mazuri ya mwaka huu yametokea. Basi watu wanaongea vita vya Badri. Mara anamuona Umar ibn Khattab, anamuona Umair ibn Wahab anashuka kwenye farasi wake, anamfunga huyo moja kwa moja, anafuliza haraka kwenda aliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar akanyanyuka akasema, hadha kalbun Umair ibn Wahab, huyu mbwa. Na asingemuita mbwa, anajua ukorofi wa yule mtu. Yubayinu alhaqiqa, anabainisha ukweli, ndo neno alilolisema. Alikuwa mtu muovu sana kwa Waislamu, mchafu sana kwa vitendo, mbaya sana kwa kumuudhi Mtume. Leo anashuka anakwenda huko huko aliko Mtume, sema hadha kalbun wallahi, Umar kaapa, wallahi ma jaa illa li sharrin, wallahi naapa hakuna lilomleta isipokuwa ugomvi. Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kana kwamba alikuwepo walipokuwa wanaidiana na Safwan ibn Umayya na Umair ibn Wahab, kana kwamba alikuwa watatu wao. Anasema wallahi naapa ma jaa illa li shar, huyu kaletwa na shari hapa, Huyu ana mambo huyu. Firasa. Nasema ittaqi firasata almu'min fa innahu yara binuri llah. Ogopa farasa ya Muislamu. Muislamu anaona kutumia moyo wake, haoni kutumia macho yake. Qalbul mu'min dalilu. Muislamu anaweza kusema kweli kikawa kweli kitu. Kipi kilichomtambusha? Anajua ghaib, hajui ghaib, inaitwa firasa. Imam Shafi aliwaambia wenzake, tunaenda kule nyumba ile, lakini mjue yule mtu tunayeshuka kwake bakhili yule, hata kikombe cha kahawa hawezi kutupa bure yule. Anasema twende bwana Shafi, wewe unadhania watu vibaya. Akamwambia haya. Wakafika, yule bwana akasema, ahlan wa sahlan bikum, marhaba, karibuni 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 kwangu, antum dhuyufi, nyinyi mtakuwa wageni wangu, mchana mtakula kwangu, usiku mtakula kwangu, na hapa nataka mkae siku zenu zote. Kila siku alikuwa anawachinjia mbuzi. Akamwambia Shafi'i, si tulikwambia wewe unadhania watu hivi, angalia bakhili anachinja, angalia bakhili anatoa ikram kama hii, unamdhania. Akamwambia mimi nawaambia huyu bakhili, maana yake sura yake tu nilipomtizama nimemjua. Wale watu walikaa siku tatu pale huria kula. Siku ya tatu yule bwana akawauliza, ehe, vipi? Anasema leo tunaondoka, tunashukuru sana kwa ugeni wako. Kauli hapana, kwanza nyie mmekuja hapa mnanijua mimi? Kumbe si hatukujui, si umetukaribisha. Unamjua baba yangu? Hata baba yako hatumjui. Je, babu yangu? Hata babu yako hatumjui. Ina maana hamnijui, mmekuja hapa mmekula bure tu. Nasema toeni chakula cha asubuhi, toeni pesa chakula cha mchana, zitoeni pesa za chakula cha usiku. Kwa muda wa siku tatu zote nilikuwa nakulisheni, nilipeni pesa zangu. Hamna adabu, kumbe mnakula bure hapa, hata mimi mwenyewe hamnijui. Kama nimekwambieni huyu bakhili. Sasa lipeni. Wakatoleshwa. Wamelipishwa. Wamelipishwa. Ukiwa we una wageni usiwalipishe wala usiwaulize. Usione mtu kaja na maseno, mbona umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi hapa? Na siku hizi budget si unajua tena, siku hizi budget. Mgeni usimwambie maneno hayo. Kumkirimu mgeni kuna thawabu kubwa. Wala mgeni usimkaange kwa mafuta yake. Maana utamwambia mgeni, hebu nipe 1000 kidogo tukanunue sukari. Yeye mgeni tena. Maana kuna bwana mmoja alikuwa ni muuza kuku. Sasa siku moja ameshuka mgeni katika nyumba fulani. Yule bwana akataka kumtayarishia chakula mgeni wake. Sasa kiteweo hakupata. Yule muuza kuku mgeni ana susu lake ameliweka huko uani la kuku wake, anaenda kuuza. Basi yule jamaa akazunguka, kaona si mgeni si mwenyewe kaja na kuku, akaenda akachomoa mmoja akachinja, akampikia mgeni. Mgeni hana habari. Hata angalau basi angeenda akamuomba, bwana, basi kuku mmoja. Hapana, anamkaanga kwa mafuta yake. Baadaye mgeni anakula, anavunja mifupa ile ya kuku, anamuita mkewe, anamwambia njoo mke wangu, wageni wawili wanavunjana mifupa. Maana huyu bwana mgeni na kuku wake pia mgeni, na mgeni kwa mgeni wanavunjana mifupa. Usiwafanyie hivyo wageni. Wanataka ikramu wageni, wanataka kuangaliwa vizuri. Baraka, mgeni baraka. Hal ataka hadithu Ibrahim? Hadithi ya Ibrahim unaijua? Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin? Wageni wa Ibrahim na wajua watukufu. Jibril, Mikail, Israfil walikuja wageni. Ibrahim akipenda wageni mpaka anasema ya Rabbi la utiqu fawqa thalathati ayyam, ya Rabbi siwezi kuvumilia zaidi ya siku tatu. Ya Rabbi siku tatu hajaja mgeni hata kwangu hata siku moja. Ibrahim analia kwa sababu mgeni hajafika nyumbani kwake siku tatu. Sisi siku tatu hajapita mgeni, alhamdulillah, asije hata miezi mitatu. Ya Rabbi iwe hivi hivi, iwe hivi hivi. Hapana, kuwa mkarimu kwa wageni. Basi Umair ibn Wahab alipofika katika Madinati Rasulillah, firasa ya Sayyidina Umar ikasema, wallahi ma jaa illa lishar, na kuambieni kilichomleta huyu shari tu. Muislamu anatakiwa awe na yaqadha, haraka haraka awe anasoma mambo haraka haraka. Sema la yuldaghu almu'min fi juhri marratayn, Muislamu haumwi katika tundu moja mara mbili. Umetia kidole katika shimo umeng'atwa, hurudishi tena. Muislamu anatakiwa awe fitan yaqadha. Makafiri wakipanga mbinu zozote anangamua, sio wanatufanya wajinga tu. Watoto wetu wanasoma, wanafundishwa werevu.
Ndio Waislamu adhkiya, ulul albab. Na mtu akiwa mwerevu anafanya mambo kwa makini, na ndio Mungu anawasifu watu werevu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Watu wenye akili Mungu anawataka wanazitumia vyema akili zao, kwa sababu watu wenye akili wasizitumie vibaya akili zao, sababu watu wenye akili wakizitumia vibaya akili zao wanamaliza. Yuko mmoja alikuwa na akili sana, anateka nyoyo za watu. Basi siku moja akasimama kwenye mimbar akatoa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Watu wamekusanyika, sema huyu ana mambo ya faida. Marka amma ba'd, akauliza mnajua nataka kukuambieni nini leo? Msikiti mzima ukasema hatujui. Basi kama hamjui mimi nashuka sasa, nitasema na watu wasiojua, basi kwa herini. Watu wakashtuka, akatukosesha, bora tungesema tunajua. Siku ya pili akaja, wamefika, amma ba'd, leo mnajua nataka kukuambieni nini? So tunajua. Akamwambia kama mnajua basi itakuwa faida gani kukuambia ni kitu mnachokijua? Bora tusingesema hivyo. Kesho amekuja tena. Sasa watu msikitini kusema huyu asije karudia yale ya jana. Leo akituuliza tuseme baadhi tunajua, wengine hatujui. Mnajua leo nataka kusema nini? Kusema, wengine hao wanajua, wengine hawajui. Sema basi wanaojua wawafundishe wasiojua, mimi nakwenda zangu sasa. Akili ni yaqadha, yaqadha. Hata kuna mambo mengine huwa mtu hafundishwi, basi tu yanazunguka katika akili yake, anaona acheze na akili za wenzake basi. Akitaka kuwachekesha anaweza kuwachekesha, akitaka walie anaweza kulia, akitaka kuwatapeli anaweza kuwatapeli, akitaka kuwanyang'anya anaweza kuwanyang'anya. Anacheza nao, anawatuma anavyotaka, anawafanya anavyotaka. Haitakiwi. Unatakiwa utumie akili yako katika kuongoza wenzako, kuwapeleka mahala pazuri na kung'amua shari na vitimbi vya watu. Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna kesi inawashinda makadhi wote. Watu wameua alafu wanakaidi kwamba hawakuua. Kila kadhi akienda hawezi kuihukumu. Akaletwa yeye, nileteni. Akasema haya, wangapi wameua? Hawa hapa watu wanne. Akaambia sawa, niitieni kundi la Waislamu, likeni pale. Na hawa mmoja mwekeni hapa, mmoja mwekeni kule, mmoja mwekeni, wasiwe karibu, zikisikilizwa kesi zao mbali mbali. Anaitwa mmoja mmoja. Eh bwana, uliua hukuua? Ah, mimi sikuua Amirul Mu'minin, wala mimi siyajui kabisa. Sasa pembeni Waislamu akawaambia, nikisema neno moja mbili tatu pigeni takbir. Umeua sikuua? Sikuua Amirul Mu'minin, mimi wala siyajui. Pigeni takbir, Allahu Akbar. Sasa wale wenzake kule, hey, jamaa huyo tayari kishasema huko, maanake wanafurahi, takbiri mnazisikia? Ah, maanake walikuwa wakisikilizwa kesi wote kwa pamoja, watatu wote msimamo mmoja. Leo inasikilizwa mmoja mmoja, separately, kila mmoja peke yake. Mmesikia huko takbiri zinapigwa. Ah, jamaa kisha tuuza, jamaa kishasema, anayekuwa mbali analetwa mwingine. Basi yule wa pili ndio yeye alioanza kusema, Amirul Mu'minin, ngoja nikwambie, huyu alokuja huyu mwanzo huyo alosema, yeye ndo wa mwanzo alokuwa na kisu, na yeye ndo alotupa rai hiyo, na yeye ndo alosema tuue, na mali zote yeye sisi ametupa sawa, lakini yeye amechukua nyingi. Basi akamwambia, mnaona kesi very simple. Kesi ilikuwa inawasumbua nini? Ni kufikiria na akili. Yes, na kadhi anatakiwa awe kama hivyo. Kusiwe kuna baadhi ya watu wanakuja kumchezea. Mtizame huyu kadhi alipokuwa hodari. Kuna bwana mmoja alimkopesha mwenzake. Baada ya kumkopesha yule bwana akakataa, hajanipa kitu. Nilikupa bwana, unakumbuka? Akamwambia mimi sijui, hujanipa kitu. Kapelekwa kwa kadhi. Kadhi akamuuliza, ushahidi wowote? Nani shahidi yako? Akasema mimi sina shahidi, shahidi yangu Mungu tu. Ehe, kuna mahala popote labda mlikaa mkazungumza dili ya pesa hizi? Akasema naam. Kuna sehemu kuna mbuyu mkubwa tulikaa chini, dili hii tulimake mbele ya mbuyu huo, nikamkopesha huyu bwana hela hizo, leo ananikaidi. Anasema basi maadamu kuna sehemu na kuomba, ondoka sasa hivi, nenda katika mbuyu mliokaa pamoja na huyu bwana ukamkopesha pesa. Huenda Mungu aliyekuwa shahidi siku hiyo, ukifika hapo atakupa njia za kupata pesa zako. We kaa hapa. Yule bwana kakaa pale.
Nishawaweza hawa, yeye na kadhi wake wote hawana maana, hata aendaje kule. Baada ya kama dakika 10 kadhi akamuuliza, vipi huyu jamaa unahisi kashafika au bado? Akasema hajafika. Ah, kumbe ni kweli mlikaa katika mbuyu. Unajuaje hajafika wakati wewe hujui huo mbuyu? Akamwambia basi mpumbavu wewe, unachukua mali za watu alafu unakataa. Kama hajafika unajuaje wakati wewe hujui mlikuwa? Kumbe unajua ni mbuyu gani eh? Ina maana unajua, ina maana kweli. Akarudi akamwambia, bwana kakubali huyu, kama pesa kachukua, mpe pesa zake. Kwa neno tu la kumuuliza kafika hajafika, bwana hajafika. Maana ingekuwa sio kweli ningesema mimi sijui habari hiyo. Ndio sasa unaniuliza mimi najuaje? Lakini kauliza kafika hajafika, suala tu la kumtetanisha, sema hajafika bana, maana anajua umbali wake. Maana wewe akikuuliza mtu sasa hivi anakwenda darajani, baada ya dakika 5 ukiulizwa kafika hajafika, na wewe unakujua, unasema bado hajafika, kwa sababu unajua umbali wake. Yule bwana akatoa hela. Basi Umar bin Khattab akamwambia, wallahi ma jaa illa lishar, isra'u, nendeni ila rasulillah, mwende kwa mtume, mumzunguke mtume, lialla yanalu minhu bi khabath bisu, asije akamfanyia uchafu ubaya wowote mtume huyu. Watu wakaondoka, wakaenda wakamhami mtume. Umar akamfuata yule bwana, akhadhahu bitalabibi thawbi, akamkamata ukosi, akamkamata nguo ile asije akaondoka. Akamwambia, madha turidu fi madinati rasulillah, unataka nini katika huu mji wa mtume? Wewe si kafiri wewe, hapa unataka nini msikitini? Akaambia, mimi nataka kumuona Muhammad kwa sababu kuna mateka wangu, watu wanakuja kugomboa mateka wao, na mimi hilo ndio liloleta. Umar akamwambia basi subiri. Akamfunga kwenye nguzo, alafu akaenda zake kwa mtume. Akamwambia Rasulullah, inna Umair ibn Wahb yuridu an yalqak. Huyu Umair bin Wahb kaja, yuko nje hapo, nimemfunga mimi, anataka kukuona. Akamwambia muru, mwambie, mwamrisheni, turukuhu yadkhul, mwacheni aingie. Mtume kakaa bardan, bila wasiwasi, mwacheni aingie. Na upanga wake ule aliotia sumu, watu wamekaa tayari kama ni vita. Akamwambia nyinyi wala msio na wasiwasi, nendeni zenu. Rasulullah, huyu mtu khabithi tunamjua sisi, mwacheni, mwacheni aingie. Alipoingia tu moja kwa moja mpaka kwa mtume, an'im sabaha ya Muhammad, yani ndo salamu yao hiyo. Mtume akamwambia laqad badala lana alislamu tahiyata khairin. Mtume anasema sisi Uislamu umetuletea maamkizi mengine bora kuliko hayo. Khairu tahiyatin min tahiyatik, bora kuliko hiyo salamu yako wewe. Assalam tahiyatu ahli aljanna, hizi salamu hii ndo maamkizi ya watu wa peponi. Tukipiana salamu Waislamu tunaanza kutumia salamu hizi za watu wa peponi hapa ulimwenguni. Na mtu akikupa salamu sichukie, maana wengine upewa salamu sema hata Maka na Madina hakuna salamu nyingi kama Unguja. Wewe unatakiwa kheri, wewe unatakiwa amani, unachukia. Basi anaambia laqad abdalana Allahu tahiyata khairin min tahiyati, tahiyatu ahli aljanna, salamu ndo tahia yetu. Akamwambia Muhammad, si wewe juzi juzi ulikuwa kwetu, unajua maamkizi haya unayachukia bure, na ni miaka kidogo tu sasa tokea uondoke uje zako huku, unajua vizuri kwamba haya ni maamkizi yetu. Akamwambia niambie lilokuleta, maladhi jaa bik, lilokuleta nini? Akamwambia hadha alasiru alladhi baina yadaykum, huyu mateka wangu, mtoto wangu Wahb ibn Umair. Baba anaitwa Umair ibn Wahb, angalia jina hilo, baba Umair ibn Wahb, mtoto Wahb ibn Umair. Sasa nataka mnifanyie ihsani, ahsinu ilayhi, mfanyieni wema, na mimi nimekuja namuombea ombea. Mtume anajua huyu kwamba ni fukara, labda atasamehewa kama walivyosamehewa mafukara wengine. Mtume akamwambia hakuna lingine lilokuleta, hakuna lingine lilokuleta isipokuwa hilo. Sema wallahi ma huwa illa dhak, hakuna lingine lolote lilonileta hapa isipokuwa hilo. Mtume akakaa kidogo anamtizama, akamwambia usduqni alqaul, nataka uniambie ukweli. Allah Allah Allah.
Mtume kishajua, nataka uniambie ukweli, malladhi jaa bika, lipi hasa lilokuleta? Si hili la mtumwa, si hili la mateka, kuna jambo limekuleta, hebu niambie. Kama Muhammad hakuna. Akamwambia sasa nisikilize, awama jalasta anta wa Safwan ibn Umayya fi hijri watadhakartuma ahla Badr, wewe si ulikaa na Safwani ibn Umayya katika Hijri Ismail pale katika Alkaaba ile inaitwa Hijri, mkazungumza habari za huko Badri, watu wenu tuliowazika, mkaendelea mkasema maneno mpaka mwisho. Safwan akasema hakuna tena ukheri wa kuishi, labda tufe katika njia waliokufa ndugu zetu. Wa qulta anta, alafu wewe ukasema laula dainun alayya, kama si deni nilokuwa nalo, wa iyalun, na watoto wengi nilokuwa nao, la dhahabtu ila almadinati wa qataltu Muhammadan, ningeenda Madina nikamuua Muhammad. Si umesema wewe pale? Akashtuka, maana alipoondoka kule alimwambia Safwan, mimi naondoka, lakini uktum anni, ficha hii ni siri, mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine. Sasa anafika Madina, anaambiwa maneno yale walioyazungumza, anaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallu alayhi. Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Awama jalasta, si ulikawe au hukukaa? Anasema ya Rasulullah. Anamuita sasa ya Rasulullah, hajamuita Muhammad, maana anamuelezea mambo walikuwa watu wawili, anampa habari. Na hii ilikuwa inakaririka katika maisha ya Mtume. Siku moja Abu Jahali aliitisha mkutano katika Dari Nadwa, akasema huyu Muhammad ametuchosha, fandhuru fihi shay'an, hebu tizameni jambo litupoze kutokamana na shari za Muhammad. Akaitisha mkutano, wakahudhuria vigogo katika bunge linaitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Biriasatihi, yeye ndo akawa ndo spika wa bunge, anazungumza. Mara mlango wa bunge ukagongwa, wakauliza mani tariq, kuna nini? Ni nani anaingia hapa? Hapa ni siri, tuna mambo muhimu hapa kuhusu Muhammad. Kaingia mzee, anasema sheikhun min ahli Najdi, mimi mzee natoka Najdi. Samia ma taqulun, amesikia mkutano wenu. Fajaa, naye amekuja apate kukusanyikana nanyi. Lialla yu'dama ra'yuhu, pengine ana rai, wa nasuhu, ana nasaha zake anataka kutoa. Mimi natoka Najdi, nimeomba na mimi niwe memba katika hii parliament. Unajua nani huyo? Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi. Sio shekhe, sio mtu mzima, sio binadamu, lakini alipojua kuna watu wanataka kumuua mtume, naye akasema lazima na mimi nikachangie, kwa sababu ni adui yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo haiwezekani watu wanazungumza kikao cha kumuua Muhammad alafu na mimi nisiwepo, lazima na mimi niende. Kaja katika mandhar ya mzee kutoka Najdi, nchi moja huko inaitwa Najdi, mji mmoja. Sasa wale watu wakawa hawana tatizo, unaona wamepata msaada, lakini hawakumjua. Kaja katika maumbo ya mwanadamu. Basi wakampa sehemu akae, akamwambia ajal, karibu. Abu Jahali akafungua mkutano, akasema ma taqulun, mnasemaje kuhusu rai zenu? Hebu nipeni rai zenu. Mmoja akasema istawthiqu ihbisuhu fil hadid, mfungeni Muhammad. Si mnataka shari zake zimalizike? Mtafutieni mahali mumkamate, mumtie pingu. Mkishamfunga atakufa na kiu na njaa mahala mlipomfunga, kama walivyokufa wenzake washairi. Maana alikuwa akimuita Muhammad mshairi. Sasa kulikuwa na Nabigha, alikuwa mshairi. Mfano wao walifungwa wakauawa kwa kiu na maji na chakula hawa. Basi Muhammad mchukueni, mfungeni, atakaa pale, kiu njaa haitamfika, atakufa kama walivyokufa wenzake. Mkishafanya hivyo mtastarehe. Yeye Ibilisi akasimama tena kwa ukelele, wallahi ma hadha lakum birai, msije mkafanya hivyo, msije mkafanya hiyo, sio rai kabisa. Unasema nini wewe? Wallahi in habastumu, mkimfunga nyinyi katika vyuma vyovyote, la yufrijannahu rabbuh, Mungu wake atamfungua, Mungu wake atamfungua.
Sio rai hiyo, msimfunge. Hiyo sio rai. Iltamisu ra'yan ghairahu, ibhathu ra'yan ghairahu, tafuteni rai nyingine isiyokuwa hiyo. Abu Jahl akasema sadaqa sheikh. Hawamjui, wangemwita sadaqa Iblis, ndo haki yake. Sadaqa sheikh. Na shekhe sio mtu alokuwa amesoma tu. Nasema ashuyukhu thalatha, mashekhe ni watatu. Sheikhun shayakhahu alilm, kuna shekhe kwa elimu anaitwa shekhe. Huyu hataki ana miaka 17, kama ana elimu tutamuita shekhe. Wa sheikhun shayakhahu alumr, na shekhe mwingine ni yule mwenye umri amefika miaka 60, 70, tunamuita shekhe, japo hana chochote katika Qur'an, anakuwa anaitwa shekhe. Wa sheikhun shayakhahu almal, na shekhe mwingine ni yule tajiri mwenye mali, mwenye biashara, amekuwa shekhe kwa sababu ya pirika zake, basi hata kama mdogo watu watamuita shekhe. Sasa shekhe akisema hapa haina maana ni mwanachuoni. Shekhe inawezekana kwa umri wake, shekhe kwa mali yake, shekhe kwa ilmu yake. Basi akamuuliza sadaqa sheikh, kasema kweli shekhe huyo, yani mtu mzima huyo. Akanyanyuka mwingine akasema akhrijuhu min baini adhhurikum, rai yangu mimi tumchukue Muhammad tumtoke, tumtokomeze huko,